Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika chaneli ya Dr. Sebuse. Ndugu zangu wote wafuatiliaji, mnaendelea kunifuatilia dokta wenu Dr. Sebuse ambaye naendelea kuunguruma kwa wakati huu kwa saa hizi. Nipende kuwakaribisha, kama wewe ni mgeni ndo wa kwanza kutembelea chaneli hii, basi na kuomba usubscribe, ulike pamoja na kucomment. Ndugu zangu, kumekuwa na shida ya watu kufungwa, watu wana vifungo, watu mambo yao yamefungwa, mambo yao yamevurugika. Unakuta wengine katika maisha siku zinakwenda, miaka inakwenda, hakuna wanakofika. Unakuta kuna wengine ni wafanyakazi, lakini wanafanya kazi zao hakuna maendeleo. Lakini ukitizama, ukiwaangalia wenzao ambao wamekuwa wameanza nao, lakini unakuta wenzao wamekwenda mbali. Si kwamba wao ni wajuzi sana, si kwamba wao wanajua sana, lakini ni kutokana na kuwa na mafundo katika mwili yao. Ukifungwa mwili wako ukifungwa na wachawi, basi utahangaika katika maisha yako. Kila utakachokifanya kwako itakuwa ni mtihani. Unaweza ukapata pesa, ukawa ni mwenye kupata pesa, lakini pamoja na kupata pesa zako hakuna maendeleo. Unaishia tu pesa zako kuzitumia, lakini hakuna unakokwenda. Kuna watu wamefungwa mpaka ufahamu. Watu wamefungwa ufahamu. Mtu anapata pesa, basi pesa anatumia katika njia ambazo si za heri, lakini kutokana na hali hii inamfanya inampelekea mtu huyu kukosa maendeleo. Hii yote ni kutokana na kutupiwa uchawi. Watu wanatupiwa uchawi, uchawi unawafanya watu hao wasiweze kufunguka miili yao. Wengine wanakuta wanatupiwa majini, wanakuwa na majini ambayo wanawafanya wanakuwa ni watu walevi kupindukia, wengine ni wazinzi. Basi yote hii ni mitihani ambayo inawafanya watu wanashindwa kuendelea katika mambo yao. Dr. Sebuse leo nimewaletea njia mujarabu ya kuweza kufungua vifungo vya mwili. Umefungwa katika mwili wako na vifungo, utafanyaje? Utatumia njia hipi? Basi endelea kunisikiliza Dr. Sebuse ambaye nawaletea masomo haya. Nitaelekeza namna gani ya kuweza kufungua mafundo ya mwili. Umefungwa kweli kweli katika mwili, umefungwa, kila unachokifanya wewe ni mtihani, kila unalolifanya wewe haliendi. Sasa namna gani unaweza ukafungua? Cha kufanya, tafuta dawa hizi, tafuta hizo dawa nilizokuwekea hapo. Kuna dawa nimekuwekea hapo, kuna haltiti, kuna kibiriti upele, kuna msharifu pamoja na hiyo zafarani. Hivi vyote nimekuletea, unaweza ukazitumia, unaweza ukatumia dawa hizi kuweza kufungua mafundo yako ya mwili. Cha kufanya unafanyaje? Endelea kunisikiliza Dr. Sebuse, nitakuelekeza namna gani ya kufanya. Utachukua dawa hizo, utachukua msharifu, utachukua halititi, utachukua pamoja na kibiriti upele. Ukishachukua hizo dawa utazichanganya kwa pamoja. Ukichanganya dawa zako kwa pamoja, utatumia kujifusha, utajifusha katika mwili wako, lakini usisahau kuchanganya na msaka uchawi, hapo sijauweka. Usisahau kuchanganya na karafuu maiti, hapo sijaiweka. Usisahau pia kuchanganya na dawa ya Kisukuma inaitwa italigula au kifungua mambo. Usisahau kuchanganya dawa hizo nilizokutajia ndugu yangu. Tafuta dawa hizo, changanya pamoja na msharifu, changanya pamoja na harititi, changanya pamoja na kibiriti upele. Utatumia kujifusha. Jifushe kwa manuizi, kwa kutia nia kwamba wewe umefungwa, basi uweze kujifungua. Baada ya kufanya hapo, utachukua karatasi yako, nyeupe na zafarani yako hiyo unaiona hapo, zafarani yako nyekundu. Utaandika aya mbili za mwisho katika Suratul Bakara, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardu wa in tubidu ma fi anfusikum au tukhfu yuhasibukum billahi fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, ila al-akhir al-aya, na kuendelea aya inayoendelea. Utaendeleza, utaandika aya hizo mbili za mwisho katika Suratul Bakara kwa zafarani yako hiyo nyekundu. Lakini pia utaandika muadhataini, utaandika kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaqi, kul a'udhu birabbin nas. Utaandika katika karatasi yako nyeupe.
Kisha baada ya hapo, hilo utakuwa limepatikana kombe. Kombe lako hilo utatumia kunywa pamoja na kupaka na kuoga, lakini usiogee chooni, ogea sehemu ambayo ni ya twahara. Baada ya hapo, utachukua mafuta yako hayo. Hayo mafuta unayoona hapo, haya ni mafuta ya mkunazi. Mafuta haya ni ya mkunazi, ni mafuta mazuri sana kwa ajili ya kuondosha vifungo, kwa ajili ya kuondosha matatizo. Chukua mafuta yako ya mkunazi hayo, utatumia kupaka mafuta yako hayo kwa kutiania. Basi kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wewe una vifungo vya kichawi, umefungwa njia panda, umefungwa makaburini, umefungwa kwenye ziwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungua. Ndugu zangu, wale wenye matatizo mbalimbali, wale wenye shida, wale wenye mikosi, wale wanahitaji dawa mbalimbali, wale wanaohitaji kufungua mambo yao, basi mtanipigia simu kwa namba zangu za hapo. Mnahitaji dawa, mnahitaji tiba, mlioko nje ya nchi pamoja na ndani ya nchi, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nitawaombea dua na Mwenyezi Mungu atawafungua mambo yenu. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.